Kuona kuna kazi inafanyika, ujenzi ambao utagharimu jumla yake takriban bilioni 19.6 kukamilisha kile ambacho rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliagiza, aliwaahidi wa Tanzania na vijana kwamba Mwanza hapa, kituo chetu hapa kitakuwa ni kituo cha umahiri katika maendelezo kuchakata bidhaa za ngozi. Kwa hiyo rais wetu alitoa ahadi na ahadi inatekelezwa. Tunampongeza sana kwa sababu chini ya usimamizi wetu tunaona ujenzi unaendelea huko vizuri na ni mwanzo sana. Kwa mara nyingi nikiwa nakuja Mwanza nitakuwa napita tu, wakati huo profesa sio lazima nikusumbue utoke Dar es Salaam, nitakuwa napita tu kuangalia kwa macho kuona nini kinachoendelea, kuwatia moyo wakandarasi na kuwatia moyo wote mnaosimamia kazi hii ili ujenzi uende na uende kwa kasi na uende kwa wakati unaotakiwa. Mnajua dunia nzima sasa hivi, dunia nzima wala sio Tanzania tu, kuna swala kubwa la vipi tunapotoa elimu tunawaandaa vijana kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yao, ikiwa ni pamoja na kuajiriwa au kuajirika. Ni swala la kidunia, na juzi hapa kulikuwa na mkutano wa dunia ulifanyika New York, na ulikuwa mkutano wa wakuu wa nchi unaitwa Transforming Education Summit, tarehe 19 mwezi wa 9 kwa ajili ya kujadili namna ya kufanya mageuzi makubwa katika elimu. Bahati nzuri mkutano huo ulianza kufanyika wakati tayari Tanzania tumeshaanza, kwa sababu rais wetu aliona mapema na akatoa maelekezo mapema sana kwamba tuanze kufanya mageuzi makubwa kwenye elimu. Mchakato unaendelea kufanya mageuzi makubwa sana kwenye mitaala. Kwa huko mambo makubwa mawili tunayalenga. Moja, ubora, kuongeza ubora wa elimu yetu, lakini pili, kuongeza, na nadhani hili neno sasa nitaanza kulitumia, ujuzi vitendo. Ujuzi vitendo, kwa sababu ujuzi hata kuongea ni ujuzi, ni ujuzi, lakini ujuzi vitendo zaidi. Nadhani Dr. Mbonde ataita ustadi, mambo ya stadi na vitu kama hivyo katika elimu yote, kuandaa watu waweze kuajiriwa na kuajirika. Na hilo litakuwa linafanyika kuanzia chini, na siwezi kusema sasa hivi tunataka kufanya nini, kwa sababu kuna mwenyekiti, kuna level fulani nataka ifike kabla hatujaanza kutangaza. Sasa sisi ni wizara, tuna watu wanafanya kazi, kabla ya kutangaza mapendekezo kuna hatua fulani tunataka kafika. Kwa hiyo sasa hivi tukikaa hadharani tunafanya kama tunakusanya maoni, lakini tuna mkakati mmoja mzuri sana. Na mimi nasema kwenye elimu yetu Tanzania yajayo yanafurahisha, lakini yatahitaji kazi kubwa, lakini maono tunayo. Sasa uzuri, Dar es Salaam Institute of Technology tayari ni taasisi ambayo imejielekeza katika ujuzi vitendo zaidi kwenye uhandisi, lakini ujuzi vitendo kwa ujumla wake. Kwa hiyo nyie lazima mtakuwa sasa ndio mna spearhead mageuzi haya, na sehemu mojawapo ni hii uchakataji wa ngozi na utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Kwa hiyo wakati tunawekeza hizo bilioni 19.6 hapa kwa ajili ya ujenzi wa majengo, naomba tena tuongeze kasi ya kuandaa wakufunzi wa kuja kufundisha. Na kama nilivyokuwa nimesema, naombeni msitumie fedha zilizopo za kusomesha watu kwenye taaluma ambazo tunazo, ambazo mnaweza mkatangaza sokoni mkapata mtu, kwa sababu ujuzi wa bidhaa za ngozi bado haupo wa kutosha. Tuelekeze huko. Nilikuwa Uingereza na tumeshazungumza kule, kuna chuo ambacho duniani ni maarufu kwa mambo ya bidhaa za ngozi, kinaitwa Northampton University. Wana degree kwa mfano bachelor, nadhani Bachelor of Engineering au Bachelor of Arts in Leather Technology, Bachelor of Science in Leather Technology na Bachelor of Arts in Fashion Design. Kwa hiyo sisi wakati tunajenga, hatimaye elimu ni zaidi ya majengo. Na nimeona kwamba mnaandaa mitaala, narudia tena, tusiandae mitaala bila kuandaa watu wakuja kuiendesha hiyo mitaala, kwa sababu mitaala tunazo tukawa nayo, na kwanza hatujui kama itakuwa mizuri sana kama hatujaandaa watu. Kwa hiyo sasa hivi tu dispatch watu, kwa mnataka kufanya mambo ya design, si ndio? Fashion design. Tupeleke hela zilizopo sasa hivi, wapeleke watu wakasome leather, Bachelor of Arts in Leather, Fashion and Design, Northampton. Waende kule wakasome ili tuanze kutekeleza ule mtaala wakati tuna wataalamu, na tusiuanze kutekeleza mpaka ama wale wamalize kusoma ama tutafute wataalamu kutoka nje waje wafundishe hapa, kwa sababu kitu kimoja kibovu sana kuanza kutekeleza mtaala bila kutumia utaalamu, tunaanza kushusha viwango.
Tunarithiana viwango, viwango vinazidi kushuka chini. Kwa hiyo tunataka tuanzie juu, kweli mtu akimaliza hapa anaenda vizuri. Pale Northampton wananiambia wanafunzi wote wanaomaliza wanapiganiwa na viwanda. Hakuna hata mtu mmoja anamaliza pale hapati kazi. Hata mmoja. Na kama nilivyosema mwenyekiti, na kuomba sasa mwende mjipange kwa mazungumzo tuliwaomba, mtasign MOU nao, mtapita ubalozini pale, mtakwenda mtafanya mazungumzo, mnaweza kuanza kwa correspondence, baadaye tusign MOU ya makubaliano kubwa, ikiwezekana baadhi ya instructors, ma lecturers waje watumie muda wao hapa na wakwetu waende wakaangalie kule mambo yanavyokwenda, lakini kikubwa tupeleke watu. Nilikuta tayari mmeshaanza kupeleka watu, nilifurahi sana wale vijana ambao niwakuta pale, wakufunzi wa hapa wanasoma pale. Kwa ili alichosema rais wetu, akishasema yeye hatuwezi sasa, yeye sio kazi yake tena, kwa sababu wako watu tunalipwa mshahara kwa ajili ya kutekeleza, kwamba hapa Mwanza tunataka kuwa ni kituo mahiri cha mafunzo ya teknolojia ya ngozi na mambo ya fashion na kadhalika. Sasa rais ashasema kazi yetu ni kutekeleza. Sawa au sio mwenyekiti? Na mmeanza vizuri, lakini tuende pamoja. Kwa majengo yatakuwepo hayo, lakini tuanze kazi. Kwa hiyo kikubwa nataka mapema mwaka ujao tuwe tumeshafanya correspondence ya kuwaomba kuanza kuangalia draft MOU, tuanze ku exchange tuone paka, kwa sababu hamna sababu ya kwenda tena ziara kule bila kuwa na kitu ambacho cha kusaini. Alafu kisha kamilika, ama waje hapa ama nyie muende kule mkaangalia. Na mimi ningependa mkaangalie na nyie kwa macho yangu. Mimi sasa ni waziri, siko hapa kwenye kila siku, lakini nyie mko hapa, hasa walioko hapa waende wakaangalia wenzetu wanafanya nini ili waje wavilete. Lakini of course nazungumzia Northampton kwa sababu maarufu duniani, na hata Ethiopia wako very good kwenye mambo ya leather products. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kwa wenzetu kule. Hilo ni kubwa na tutaendelea kulipush ili tutoe ujuzi vitendo. Na tuone watu wakitoka hapa kama hawaajiriwi wanaweza wakaanzisha shughuli zao wenyewe. Pili, kwanza nawapongeza sana mwenyekiti. Nakupongezeni sana kwamba nimetembelea DIT mara mbili. Nimeshafika mara mbili, na hiyo kwa kweli ni signal kuonyesha umuhimu ambao tunaweka kwenye teknoloji. Wakati naingia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, nilisema hii sio Wizara ya Elimu tu, ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na kitu ambacho lazima tujilinde nacho ni kujisahau, tukabaki tu kuangalia shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vikuu, tukasahau kwamba kuna issue ya teknolojia. Na teknolojia ni beyond Dar Institute of Technology, lakini Dar Institute of Technology Arusha na Mbeya ni maeneo muhimu sana. Kwa hiyo nimeshafika pale mara mbili. Na mara ya kwanza nilisema tu jamani, muwe na spin-off company kwa sababu mna develop technology pale, mwanze kuibisharaisha. Na mkaniambia tayari mna kampuni. Juzi nilivyokuja Mheshimiwa DC, nimekuta wanatengeneza vipuri, wanatengeneza vipuri mpaka vya magari na wanasema ni vinadumu vizuri zaidi. Leo wanatengeneza kama sehemu ya mafunzo, tukasema jamani, hebu sasa mwanze kuvitengeneza kwa ajili ya kuingiza sokoni, commercialize. Mkiwa na kampuni mkicommercialize, hata wanafunzi wanapata mahali pa kufanya practical training. Swala la kusema tuwe na kila chuo kiwe na viwanda lazima liendane na kile kitu ambacho chuo kinafanya. Sawa? Liendane, sio kiwanda tu, sio kiwanda cha kuzalisha maji, kila mtu anaweza kuzalisha maji. Lakini kwenye teknolojia, mimi nimefurahi mwenyekiti ameniambia hapa na nalisema tena kwamba tulikubaliana, waliniambia mwezi wa 10 mtakuwa mmeshaanza ku produce na mwezi wa 12 tutaanza kuwa tayari kutafuta. Na mimi nilisema mimi nitatafuta kiongozi wangu wa juu zaidi aje azindue uzalishaji wa vipuri. Ameniambia tayari mmeshatafuta eneo, mmeshaongea na TRA kama nilivyosema, mnaangalia vipuri gani vinaingia zaidi ambavyo mnaweza mkazalisha. Hizi pikipiki vijana wetu wanaendesha mtaani ni aibu kama vijana wanaendesha mtaani pikipiki alafu na kipuri tunaenda kuchukua India wakati kuna vijana hawana kazi hapa Tanzania. Kwa kuna vipuri tunaweza tukazalisha sisi. Sasa mfanyabiashara anaweza kaona profit margin ni ndogo sana, asizalishe, lakini nyie hamko sana kwa profit, msifanye kwa loss, lakini hata kama profit margin ni ndogo, lakini inasaidia kwa ajili ya kufundisha vijana wetu. At the same time you make money and the college will go very. Thank you so much. Nakushukuru mwenyekiti kwamba mmeniambia mwezi huu naweza nikaja nikaangalia mambo yanakwenda. Kwa hiyo huko Dar es Salaam Institute of Technology yajayo yanafurahisha. Vijana wasio na kazi wapo wengi, au sio jamani? Si wapo wengi tu. Sehemu yenye mifugo mingi Tanzania ni wapi? Kanda ya Ziwa, si ndio? Kanda ya Ziwa. Watanzania wanavaa viatu hawavai? Tunavipata wapi viatu? Tuna import kutoka China. Tuna import kutoka nje, sio?
Alafu hapa vijana hawana kazi. Hatuwezi kumaliza tatizo la kazi kwenye ngozi tu, tunapunguza. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuongea. Nimeambiwa kwamba maombi na mchakato wa kuleta kile kiwanda kimilikiwe na kampuni ya DIT yanaendelea. Na sisi kikija mikononi mwetu hakiwezi kuendeshwa na campus. Dr. Mari, huwezi kuendesha kiwanda wewe. Kitabidi kiendeshwe professionally. Lakini wewe unapata fursa ya kupeleka wanafunzi kujifunza pale. Yale magofu yamekaa pale miaka mingi, Mwalimu Nyerere huko aliko atakuwa anaangalia anashangaa. Kama alijenga kiwanda sijui miaka 60, leo yamekaa pale na ni majengo yako imara sana. Kwa hiyo tutaendelea na mchakato kusukuma tuhakikishe kwamba kinakuja. Tayari tuna euro milioni 5 za kukirivamp. Sio bwana?
Ndio.
Ipo kutoka Italy. Italy wenyewe wanaona kwamba uzalishaji wa viatu kule kwa sababu ni handmade, mmeniambia nyie kwamba vinakuwa very expensive, they want to bring them here. Hiyo technology. Kwa hata kama ni export processing zone, bado DIT inaweza ikasimamia kampuni inayofanya kazi kwenye export processing zone, lakini mtaisimamia professionally. Manager sio lazima hata awe Mtanzania, awe mtu ambaye anaweza akakifanya kikarani kikazalisha vitu quality. Na ngozi sio lazima zitoke kanda ya ziwa tu, tunaweza tukanunua ngozi kutoka Kenya, kutoka Uganda vile vile. Kwa sasa hivi ngozi inatoka Tanzania inaenda Kenya. Kwani sisi hatuwezi kununua Kenya tukaleta hapa? Si shida yetu ni ajira ya watu au vipi? Na tunataka mahali ambapo tunaweza tukapeleka watoto wakajifunza hizi bidhaa. Kwa hilo tutasaidiana tulifanye.